Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati ukiendelea kupata habari kemkem kutoka kwetu, nikukumbushe tu kuendelea kulike, kucomment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu mpya kila zinapoingia. Na kwa sasa basi sio tetesi tena, bali ni rasmi kuwa klabu ya Simba imefanikiwa kukamilisha uhamisho wa aliyekuwa winga hatari wa Al Ahly ya Misri anayejulikana kwa majina la Luis Miquissone. Chanzo cha taarifa hizi kimeweka wazi kwamba Miquissone amekubali kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka miwili, na kwa maana kwamba atadumu kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi hao mpaka mwaka 2026. Miquissone amefikia maamuzi ya kujiunga na klabu ya Simba mara baada ya kuachana na klabu ya Al Ahly, ambapo amevunja mkataba wa wababe hao siku chache zilizopita kwa kuzingatia makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa rasmi kwa sasa kuhusiana na Miquissone ni kwamba huyu ni mali ya Simba Sports Club na kwa msimu ujao watavaa jezi nyeupe na nyekundu kwa ajili ya kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi ambao wamewahi kufanya nao kazi misimu kadhaa iliyopita. Simba Sports Club kwa sasa wanafanya taratibu wa kuandaa picha na matangazo rasmi kwa ajili ya kufanya utambulisho wa nyota huyu ambaye anaonekana kuwa kipenzi cha mashabiki na wadau wengi wa soka la Tanzania, haswa wale wa klabu ya Simba Sports Club. Miquissone aliwahi kufanya mambo makubwa sana kwenye kikosi cha Simba kabla ya kutimkia katika klabu ya Al Ahly, na sasa nyota huyo ameamua kurudi nyumbani kwa sababu wanaamini kwamba Simba ndiyo klabu yake ya maisha na hawezi kucheza soka la kulipwa katika timu yoyote hapa Tanzania tofauti na Simba. Mashabiki na wadau wa klabu ya Simba kwa ujumla watakuwa wamefurahishwa na ujio wa mwamba huyu kwa sababu wanaamini kwamba Miquissone ataweza kuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi chao haswa kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Wekundu wa Msimbazi wamefanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao kwa kuleta wachezaji wakubwa na bila shaka wanaweza kufika malengo yao msimu huu kwenye michuano ya kimataifa pamoja na hii ya ndani.